Beautifully done by Modric.
Inter Milan walipata kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya Tottenham Hotspur, huku mchezaji Gareth Bale akishamiri katika mechi hiyo. Rafael van der Vaart alifungua ukurasa mabao kabla ya Gareth Bale kumwandalia Peter Crouch kwa bao la pili.
Burners again. A lovely ball, and it's a lovely goal.
Na licha ya Inter kufunga,
Eto'o, and he has changed the scoreline. It had to be him, didn't it?
Bale alikuwa msema kweli alipofanya kazi ya ziada na kumwandalia Roman Pavlyuchenko kwa bao la tatu.
It's a great ball, it's a great goal, and it's surely a winner. And it's Gareth Bale's night once again. Inter Milan will be glad to see of Europe.
Nchini Uturuki, mabao ya Darren Fletcher, Gabriel Obertan na Bebe yalisaidia Manchester United kupata ushindi wa mabao 3 bila jibu dhidi ya Bursaspor.
The Catalans opened the scoring in the 31st minute as Lionel Messi netted his fourth goal of the season and 30th Champions League goal overall.
Barcelona nayo ilitoka sare ya 1-1 na Copenhagen ya Denmark.
However,
Nchini Ureno, Benfica ilicharaza Lyon ya Ufaransa kwa mabao 4-3.
Fabulous volley, 2-0 Benfica.
Katika mechi za leo, Arsenal itakuwa ugenini dhidi ya Shakhtar Donetsk, huku AC Milan ikikaribisha Real Madrid katika uga wa San Siro. Auxerre ya Denis Oliech itakuwa mwenyeji wa Ajax Amsterdam, nayo Chelsea ikaribishe Spartak Moscow. Joel Omoto, KTN.